Sasa Mwanajamii juu ya habari hiyo hiyo limeandika
Naam.
ni mshike mshike,
Sasa hapo ando mnapomjua.
jeshi la polisi dhidi ya Chadema, wafuasi wa Chadema wahojiwa Iringa, lapiga marufuku mikusanyiko, Lissu, Mnyika na Sugu mikononi mwa polisi.
Mikononi mwa polisi afande.
Sio mshike mshike mtie
Hapo Sugu.
Tie nanga
nanga, akileta matata mweke sawa.
ndio hiyo sasa.
Hapo Sugu.
Sasa kwenye zile ara
Hapo Sugu na Lissu wamemisi.
Kwenye ile ara mshike mshike ipo.
kuna feli
Embu tuangalie.
Hebu angalia mshike mshike tafsiri.
tuangalizie
Sasa English hapo mwanangu. Tunafeli pale pale Kiingereza.
hapo tunarudi kula
Yaani hapo English sasa hapo.
mtie nanga vipi ipo hapo
Sasa si ndio reconciliation hiyo au ndio rebuilding?
Wake bwana, hii mshike mshike sijui tunaingiza kwenye rebuilding reforms
Mimi sijui. Au kwenye reforms. Au tukae kwenye reconciliation.
hii bwana, hiyo mshike mshike itie kwenye reconciliation hapo.
Reconciliation.
potelea mbali.
Majidi.
Majiri mbona tutaitia hapo?
Mtu tuokoe.
Kwa sababu magazeti unajua ndio yameandika
Kwenye rebuilding
Mshike
mshike, sasa hatujui.
haikai
mshike mtie nanga, akileta matata mweke sawa.
Bwana reconciliation hiyo.
Reconciliation
Mwanajamii wao limekuja hivyo. Sasa
bare.
Bwana kuna shida hapa.
Tunaenda kwa uchaguzi mdogo.
Bwana.
Tukitoka mdogo tunaenda kwa uchaguzi mkubwa.
Tutafika sasa.
Hizi ara ambazo Mheshimiwa Rais na serikali yake
Au zimeishia hapa?
Na unajua ngoja wewe umezungumza tu kipicha kwamba ni uchaguzi mdogo huu wa serikali za mitaa, lakini kipicha kabisa huu ndio uchaguzi wa sawa sawa, kwa sababu huu ndio
ndo atuambie kama zimeisha na
Ndio kipimo hichi.
serikali, yani serikali kule chini kabisa. Unajua hii chini kabisa kule ndio serikali za mitaa hizi, ndio chini kwenye mzizi.
Unajua
Yani tunaenda kwenye uchaguzi wa mzizi.
wale chumvi kisichosemwa hiyo tuwasahau.
Sasa ndio
Uchaguzi mara ya kwanza Tanzania waliustukia 2014, walikuwa hata wanaujui, walikuwa hawafuatilii.
Tulikuwa tujue ndio 14.
2014 ulipopita huu, ile upinzani walipita na kimbunga.
Imani
Mwana bwana, watu wakasema hii
Wakapita nao
wasema hii
tukifika
kumbe
sasa. Kwanza ukishaanza kuona mkoa unaanza kuchanganyikiwa kama Mbeya hivi. Ujue ile kamati ya siasa ya mkoa ile hali tete. Yeye hapo rais mwenyekiti akae chini.
imeshasoma ramani,
Yaani wameamua kutumia vyombo maana wao siasa ishafanya nini?
ishakataa.
mkoa kama Mbeya yani.
Kama Mbeya kamati ya siasa ya mkoa imeamua kuwatumia polisi.
Kamati ya siasa ya mkoa ile.
Ujue 4 zimegoma.
Hapo sasa wakasema na watu wazuiliwe kwanza huko kwa wasiingie huko kabisa. Kama ni Iringa hapo hapo.
Wenzao Dar es Salaam hapa wametembea nao
Wamewasindikiza
mpaka balozini na barua yao,
Wametembea nao.
wanayo, wameisoma hadharan.
na barua ikasomwa, Muliro anashangilia barua.
Ikasomwa hadharani.
Sasa Mbeya vipi?
Mbeya vipi?
Sasa unajua kwanza Mbeya, kumbuka maandamano yao yaliyopelekea nini? Kumbuka Mbeya kwanza maandamano, kumbuka vurugu ile mara msafara sio
Msafara sio naibu waziri mkuu. Unajua Mbeya kwanza ilianza hivyo kwanza.
Mbeya kamati ya siasa jitafakari.
Ijitafakari, ijitafakari.
Mbeya kamati ya siasa.
Kwa sababu iliwezekana vipi msafara wa waziri uende ukakutana na maandamano ya Chadema?
Inarudisha nyuma taifa.
Yaani ina maana mlikuwa mjui ruti.
Unaona?
Jamani.
Mbeya kamati ya siasa ijitafakari.
Kongamano dogo tu ambao hata kwanza ukumbi ka studio tu.
Eka eka. Lakini intelijensia ndio imefanya
Ule ukumbi.
Ndiye
kazi kuliko muda wote
PC na timu yake huko ofisini pale kaigiza.
na timu yake.
Bana, haujawaona.
Nimeona
Jamani.
Hapo jamaa sio wamewazimia taa. Chadema sisi tunawazimia taa.
waendelee kikao chao gizani.
Zimegizani wakawasha simu. Haujaona wewe.
Bwana, utanionyesha bwana.
Wewe chupi bado, wewe chupi wewe siku hizi unalala sana wewe.
Nalala.
Wewe unalala sana au Singida ndio.
Singida bwana, Singida wamenimaliza kabisa rafiki yangu.
Wewe.
Nionyeshe bwana. Hii hapa,
Hapa bwana. Kuna gizani kabisa.
Hii kizani.
Mimi nakwambiaje, kamati ya siasa
Hii kiza kabisa.
Mbeya.
Bwana.
Mbeya ijitafakari.
Kiza, kamati ya siasa kusema kweli. Hii nimeona kiza.
Kwa sababu hayo maridhiano, sijui mapatano, sijui vitu gani.
Ndio.
Unajua hivyo ni Mheshimiwa Rais ujue ndo kaja navyo.
Kaja navyo.
Ara nne zile? Na nazihubiri kila wakati.
Kila wakati.
Kwa hiyo yaani imewezekanaje kwa kanda maalum ya Dar es Salaam ishindikane Mbeya?
Huku kumewezekana.
Kwamba walipata intelijensia kuna bomu, yani kizito kipi hapa?
Kuna nini yani? Kipi yani?
Na intelligence hii inawezekanaje iwe Mbeya tu ishindikane pale uwanja wa Amani, ishindikane kwa ndugu zetu wa ACT?
Ishindikane kwa ndugu zetu wa blue. Hii intelligence hii imekuwaje?
Si tunasubiri majibu.
Sisi tunasubiri majibu.
Wewe ile Jumamosi rafiki yangu, wewe uliona kule Amani wewe?
Ha? Niliwafuatilia mimi.
Visiwa vilipasuka vile.
Sio mchezo wewe.
Yaani mpaka nikasema yani da, hivi kuna chama cha siasa kingine huko?
Niliwafuatilia. Nawaambiaje? Mpaka jezi za Simba zimetaniwa pale. Au kufuatilia?
Bwana nimefuatilia mimi.
Nikaona uhuru yao.
Kasema siku nzuri hii.
Kwa sababu bwana
Mambo mazuri.
Wakaja ACT.
mambo yanaenda vizuri.
Siasa zimekubali.
Ikaja siku ya pili Jumapili
Nice.
ACT safi.
ACT na wao piga nao wakaadhimisha vijana siku ya vijana yao fresh.
Sasa
Jumatatu bwana leo.
kuja Chadema bwana.
Mbeya wenyewe shughuli yao jana ile ile Mbeya.
Yaani shughuli leo watu jana
Wamepigwa juu, wamekabia juu.
Hapo na ile unaambia bwana wako wapi? Wako wapi? Mfika Mikumi. Basi kazuilie pale Iringa pale.
Wamekabia juu.
Kabia juu.
Pressing hiyo.
Pressing ya juu kabisa hiyo.
Hiyo ni pressing hiyo bwana. Na ukabaji wa namna hiyo kwenye mpira hiyo kwenye hiyo sio mchezo wewe.
Wanayo Yanga hiyo.
Hiyo
Mkijichanganya tu.
Pressing hiyo wanayo Yanga.
Wewe.
Tustoke nje ya mada.
Tutoke.
Kurasa za magazeti.